Mchungaji baada ya kuwa ameona mambo yamekuwa magumu, ilibidi aanze kufunga na kumwelezea Mungu. Cha kushangaza, katika sehemu ya 5, maombi na maandalizi ya mchungaji kwenda kwa mshauri yamekuja na mabadiliko.
Utapoteza zile kondomu, na kubariki Baba mbinguni.
Hebu sikiliza maombi haya.
Shit. Tatizo hili Baba unalifahamu, ni kwamba mwalimu ameondoka na kondomu zangu. Rebo sheke rebo, tuma malaika zako wamnyang'anye akili zote akasahau zile kondomu zipotee Baba. Nitakutukuza, nitatoa sadaka. Haleluya. Haya, rebo sheke masaka raba shaka teke rebo mama saka iya yebo. Baba, naona unaanza kunijibu kwamba kondomu kweli mwalimu atazitoa.
Yaani hiyo tatizo lazima tumushushe chini. Wewe,
Hiyo mitakuwa si mchungaji.
mimi na wewe tupande juu, unajua tena.
Mimi nitataka niwe mchungaji,
Na mimi niwe mwalimu.
mwalimu. Utanisaidia. Na mimi nitakaa kwenye kile kiti chake.
Ndio hivyo, yani tufanye hivyo, twende kwanza tuongee.
Sawa.
Nikishindwa kwa Biblia, kwa maombi. Huyu mwalimu na mkolale hawanijui. Mbona nina hata blisli. Nina blisli, nina blisli. Pata mkolale pa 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 pa. Alafu nikirudi nachukua Bible yangu naenda kwanza kanisa lingine, state ingine kama kawaida.